Vita ni washirika, na bila washirika basi tambua kuwa utapigwa mpaka ushangae, kwa sababu ya vita ni washirika. Kwa hiyo tunasema wazee wa Gaza na washirika wao, Israeli na washirikina wake, wazee wa kazi kazi wala si mandazi, wazee ambao huwa hawajali, yani wakiamua kupiga hawajali ni maisha ya watu wangapi yatakayokuwa yamepotea. Kwa ndo maana tunaona hivyo swala la vita, na vita sio vizuri. Mimi na wewe tunatamani vita vingeisha jana, ili kuwe na amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutokea kanda ya ziwa kule Katoro. Lakini tunakuja kugundua amani hiyo iko mbinguni peke yake. Lakini ukiwa huku duniani, maadamu tupo huku, watu wameamua kufanya hii dunia ni ulimwengu wa vita. Wameamua kufanya ulimwengu huu ni uwanja wa vita. Ni watu wasiojali, watu wasiotaka kuelewa chochote, watu ambao wameamua kupigana. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Sasa tumeona hapa Israeli kwa sababu ana washirika na karibia dunia nzima ni washirika wake wa Israeli. Lakini watu wanaoonekana kukaa kushirikiana na upande wa Gaza, wa Palestina, au mtu anayeweza kushirikiana na Wapalestina, basi inakuwa ni nongwa hii. Inakuwa ni kesi kwa mtu ambaye ataamua kusema hapana, huyu Myahudi anachokifanya anakikosea, kuwa hiki Myahudi anachokifanya ni kitendo cha kinyama, Myahudi anachokifanya ni kitendo cha kishetani. Kwa mtu atakayeonekana anafanya hivyo, basi mtu huyu ataonekana moja kwa moja kuwa huyu ni mtu adui aliyejitangaza, au adui wa wazi aliyejitangaza adui wa Israeli. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo. Lakini wewe ukisupport, ukikaa upande wa Israeli, wewe unaonekana wewe uko sawa. Na ndio maana leo tunaona mataifa makubwa yanamsupport mpaka silaha Israeli. Tumeona India akapeleka zile drones za Hermes 900, Hermes -900 ambazo wanadai kuwa ni kiwanda binafsi kiko huko Hyderabad, India kinachotengeneza, lakini ni serikali ya India imempa. Alafu bado wakati wanaona mauaji ya hawa wa Palestina, bado wanamwambia Myahudi hapana, unachokifanya unakosea. Sijui anakosea wapi Myahudi wa watu huyu, taifa teule la Mungu, sijui linakosea wapi wakati wao ndo wamempa silaha ili aendelee kufanya kazi anayoifanya. Haya, tumeona Marekani mwanzo kabisa pale wakati Israeli anatangaza kuwa anaenda kufanya operation maalum ya kudili na wazee wa Gaza, alimpa silaha. Leo hii unamsikia kwenye vyombo vya habari kwa unafiki mkubwa na unyang'au mkubwa, anasema Israeli anakosea. Sijui ni taifa teule la Mungu linakosea wapi wakati wao ndo wamempa silaha aende akafanye hiyo operation anayoenda kuifanya. Kwa sababu kama mngejua kuwa maafa haya yatatokea, msingempa silaha, mngemwacha na mngemwambia hapana, usiende kupigana, tumia njia ambazo ni njia sahihi, tumia njia sahihi kutatua haya matatizo. Lakini kwa sababu walikuwa wanajua wanachokifanya, ndio maana Myahudi ameendelea kufanya yake. Lakini katika hayo tumeona hawa wazee wa Gaza na wao pia wamekuwa na washirika, na washirika mojawapo wenye nguvu ni kutokea kule Lebanon, wazee wa Lebanon. Lakini tumeona pia wazee wa Yemen. Sasa ukianzia huku Lebanon, kiongozi yule wa Lebanon, wa kundi lile la Lebanon, amesema kuwa operesheni yao ni kuhakikisha wanataka kufutilia mbali taifa la Israeli. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, lakini naongea kile ambacho kiongozi huyu wa Hezbollah ameongea. Amesema kazi yao ni kutaka kuhakikisha wanalifutilia mbali taifa hili la Israeli. Sijui taifa la Israeli litakuwa wapi wakati wanalifutilia mbali, kwa sababu hapo na penyewe pia pana muziki. Israeli naye sio wa kitoto, sio wa kuchezea. Isipokuwa sasa tumeona kuna matundu. Tumeona wanasemaga acha mvua inyeshe tuone wapi panapovuja. Tumeona mianya mingi ya Israeli tofauti na tulivyokuwa tunaelewa mwanzo. Tulivyokuwa tunaelewa mwanzo tukawa tunajua Israeli ni taifa kubwa ambalo taifa hili sio rahisi kulitingisha. Yani taifa ambalo tumekuwa tunaandikiwa na historia ya operation nyingi ambazo Myahudi amekuwa akizifanya. Alifanya operation hii, alifanya operation hii. Kwa unaona ana weledi mkubwa sana wa operation anazozifanya huyu Myahudi. Lakini tumeona kabisa kabisa kuwa sasa hawa wazee wa Lebanon wao wametangaza kulifutilia mbali taifa la Israeli, na wamesema hiyo ni kwa ajili Ya kulipa kisasi cha ndugu zao pale Gaza kwa vitendo vya kihuni, vitendo vya kinyama wanavyofanyiwa ndugu zao pale Gaza. Kwa huyu hawa ni kutokea hapo Lebanon. Kumbuke hawa ni kutokea hapa Lebanon. Hawa wazee wa Lebanon, kundi kutokea hapa Lebanon. Ndicho walichokiongea, na wamesema kuwa ili ulimwengu wa Kiarabu uweze kukaa sawa, ni lazima waweze kuhakikisha Israeli imeondolewa, imefutwa kabisa kwenye ramani ya dunia. Lakini mnakumbuka nyinyi wenyewe Waarabu wamekuwa wakijaribu sana kutaka kuifutilia mbali Israeli, ila sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu ya backup ambayo Israeli anayo. Hawa washirika ambao Israeli anao, washirika kama vile Marekani, washirika kama vile NATO yote ile na mataifa mengine huko Ulaya, wote hawa ni washirika wa nini? Wa Israeli, ambao ndio wanampa nguvu na kiburi cha kuendelea kufanya vile anavyofanya. Alafu anafanya atakavyo, wanakuja kwenye vyombo vya habari kuja kulalamika, au wanafiki wakubwa hawa ambao wamempa yani kila aina ya silaha, wamempa na misaada pia, alafu wanakuja kwenye vyombo vya habari wanakuja kulalamika, oh, anachokifanya Myahudi anakosea, Netanyahu anachokifanya ni kitendo cha kinyama. Yani unafiki duniani ndugu zanguni haujawahi kuisha. Hii ndio dunia tunayoishi, ambayo uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli ukageuzwa kuwa uongo, alafu wanadamu wakaamua kuishi maisha ya michongo michongo. Ndio dunia tunayoishi. Ndio maana siku zote nakuambiaga tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa propaganda, ulimwengu unaoendeshwa na propaganda. Wanapotokea watu wa kweli kama wakina Vladimir Putin, lazima waweze kuchukiwa kwa sababu silaha wanayotumia au watu wa magharibi ni silaha ni ya uongo, ni propaganda. Anapotokea mtu akaja kuwaamsha watu kuwa hapana, hapa hawa wametudanganya, huyo mtu atampiga vita haujawahi kuona. Kwa ndio mambo namna ambavyo yanavyoenda hivyo ndugu zanguni. Sasa kumbukeni kuwa hawa wazee wa Yemen juzi juzi hapa kulikuwa na taarifa iliyokuwa inasema kuwa wameahidi kukata kebo, ambayo kebo hii ni ya mawasiliano ya internet. Ilikuwa na mawasiliano kati ya hiyo hii Afrika, hiyo Asia na hiyo Middle East pamoja na Ulaya. Wale wakasema watakata ile kebo, lakini wao wenyewe wamekuja tena leo, wamekuja wametoa tamko kuwa hicho kitu ni uongo. Wamesema hicho kitu ni habari ya kubumba ambayo imebumbwa na mataifa ya nje, lakini wao sio intention yao kufanya hivyo, sio lengo lao kufanya hivyo, eti wakate kebo ili kusiwe na mawasiliano kati ya Afrika, Asia pamoja na Ulaya. Wamesema hiyo sio kweli, ila wamesema bado wataendelea kufanya mashambulizi. Ndo tukaona pale Marekani pamoja na washirika wake ambao waliamua kwenda kuwavamia hawa wazee wa Yemen kwa sababu ya malipuzi ya meli pale, au kulipua meli zile wanazolipua meli za Israeli, meli zinazohusiana na Israeli, Marekani au Uingereza pamoja na Ulaya. Tuliona Marekani alienda kuendesha operation pale ya kuwaua hawa watu. Ameenda kuendesha operation pale ya kulipua kule Yemen. Lakini pamoja na hivyo bado wazee wa Yemen ni wako fiti karikiti mara kama chuma cha Mjerumani, na bado wanaendelea kulipua meli za manyang'au, bado wanaendelea. Na wao wamesema na tutaendelea na hiyo operation kabisa kabisa. Lakini hii kwamba tunakata kebo ya mawasiliano, hii ni uongo. Ni wazee wa Yemen ndo wametoa tamko kupitia huyu msemaji wao ambaye au kiongozi wao ambaye alikuwa anaongea. Kwa hiyo ndivyo taarifa au mambo namna yalivyo. Kwa Lebanon wameapa kuifutilia mbali Israeli katika ramani ya dunia, na wamesema Wayahudi tutawaonyesha kazi au tutawaonyesha kuwa sisi ni nani. Kwa hiyo ndivyo mambo ya vita yanavyoenda ndugu zanguni. Endeleeni kuombea amani ya hapa Mashariki ya Kati, kuwe na amani. Hatupendi Myahudi afe, hatupendi Mpalestina afe. Tunataka kuwe na amani, lakini kama wameamua kupigana, hatuna la kufanya zaidi ya kumwomba Mungu awasaidie ili wajue umuhimu wa amani, ili wajue umuhimu wa kukaa mezani na kuyazungumza na kuyamaliza. Asanteni sana.